Mtazamaji wa Lokoma TV, bango kubwa linasomeka, hiyo ni Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao leo madakika chache kutoka sasa unakwenda kuandika historia ambayo haitafutika katika vitabu vya kumbukumbu vya historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hilo ndo geti kuu ambalo basi lilobeba wachezaji wa klabu ya Yanga umeliona likiingia hapo, lakini pia misafara ya viongozi waandamizi wa serikali, viongozi waandamizi wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, lakini pia viongozi wa serikali na kada nyingine wametumia kuingia hapa kwenda kushuhudia tukio ambalo litakuwa ni kubwa na ambalo litaandikwa kwa wino wa dhahabu kwa miaka nenda rudi. Kinachofuata hapa unaweza kushuhudia mtazamaji ni kwamba tayari karibu taratibu zote kuelekea mchezo huu mkubwa zikiwa zinaendelea. Huo ni uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena, na huko unachokiona mbele ni kwamba tayari mazingira ya usalama, vyombo vya usalama vipo kwenye kazi yake, lakini misafara bado inaongezeka, magari yakiwa yanaingia yakiwa yamebeba viongozi wa serikali kama nilivyokuambia, lakini pia viongozi wa mchezo wa soka kutoka maeneo mbalimbali. Hilo ndio geti kuu ambalo tayari linaadhimisha kwamba mchezo upo, na muda mchache kutoka wakati huu tutakwenda kushuhudia fainali ya kwanza ya shirikisho barani Afrika msimu 2022-2023, mwenyeji akiwa ni klabu ya Yanga dhidi ya wageni USM Alger kutoka nchini Algeria katika mji mkuu wa Alger, ambako majira ya saa 10 kamili tutakwenda kushuhudia Nasreddine Nabi akiwaongoza kina Fiston Kalala Mayele Pele wa Yanga kutafuta historia ya ubingwa wa kwanza wa ngazi ya klabu kuletwa katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijawahi kufanyika. Tunaelekea geti lingine kuona kile ambacho kinaendelea mpaka sasa, huku mwanangu Johnson bado akitaabika. Mtazamaji, hii ndo hali halisi sasa ya geti D. Geti D ndo geti maalum kabisa kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Huu ndo upande ambao mara zote huwa wanakaa klabu yao inapocheza michezo ya nyumbani ama ya ugenini, lakini kwa leo hii uwanja mzima ni wa klabu ya Yanga. Tazama mishororo ama mistari ama minyororo mirefu ya mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na wapenda michezo wakiwa wanaendelea kupanda ngazi kuelekea ndani kwenda kushuhudia historia ambayo inakaribia kuandikwa muda mchache kutoka sasa. Na ukitazama upande huu unaweza kuona namna ambavyo mwitiko ni mkubwa sana wa mashabiki wa Yanga. Jezi za Yanga ni nyingi leo kuliko mchanga. Kila sehemu unapotazama unaona wananchi wakiwa kwenye mistari, wakiwa na utulivu, wakiwa na uvumilivu, huku wakiwa na tiketi zao mkononi wakijiandaa kuingia kwenda kushuhudia mchezo ambao kwao umebeba maana ya kila kitu. Leo ndio leo, asemaye kesho hakika huyo atakuwa ni muongo. Unachokiona hapa kinaakisi ubora wa klabu ya Yanga kwenye mashindano ya Afrika, lakini pia kinaakisi kwamba wananchi wana kiu ya kunywa maji ya ubingwa wa shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 2022-2023. Yanga wana miaka takribani 80 na lakini hii ndio fainali yao ya kwanza ya mashindano kwa ngazi ya klabu tangu kuzaliwa kwake. Hivyo mechi hii ina maana zaidi ya maana, zaidi ya maana kabisa, na ndio maana mvua imepiga, lakini mashabiki wa Yanga tangu asubuhi wamekuwepo hapa, hawatikisiki, hawayumbi. Hiyo inaashiria kwamba shughuli hii wanaitaka na wanahitaji. Ni wangapi hawataki kuwa katika historia kubwa ya kiwango hichi? Mashabiki wa Yanga wameshaingia ndani tangu alfajiri, lakini walio nje pia wanataka kuingia ndani huku wakiwa na furaha na bashasha, wakitegemea miujiza ya kupata mafanikio makubwa ya mashindano haya. Mimi nasema hivi, hili ndio gate number D ambako tumeshuhudia sasa namna ambavyo klabu ya Yanga wako tayari kwa vita kutafuta ubingwa, na hii ni fainali ya kwanza. Fainali ya pili inapigwa pale katika jiji la Alger nchini Algeria tarehe 3 ya mwezi wa 6, Yanga akiwa anatafuta ubingwa wake wa kwanza na historia ikiandikwa katika nchi ya Tanzania, nchi inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu. Mimi ni Isike kwa mara nyingine, nipo na Kisingo Grafa, lakini pia nipo na Jansen, mtu mkubwa, mtu mbadi, ambaye na yeye pia ameona asipitwe na historia hii kubwa, lakini pia niko na Matthew aka Musukuma ambaye na yeye yuko hapa kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo. Hii ni Lokoma TV, Instagram unatupata, YouTube na hapa Nazima Gunz. Hii ni part 1, tutasubiri part 2. Hapa ni Benjamin Mkapa na hili ni geti namba A, geti la kwanza Kwa watu wanaotokea upande wa Keko, na hawa unaoona mbele yako ni mashabiki, wanachama, wanamichezo wa Tanzania wazalendo ambao wamefurika maeneo haya ya Benjamin Mkapa wakitafuta nafasi ya kuingia kwenda kwa sehemu ya historia ya klabu ya Yanga ambako watakuwa wanawaalika USM Alger kutoka nchini Libya, mchezo wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10, masaa machache kutoka sasa. Tazama namna ambavyo umati ni mkubwa, hilo ni moja. Lakini la pili, tazama wananchi walivyokuwa watulivu, walivyokuwa wanyenyekevu, wakitafuta namna ambavyo wanaweza kuwa sehemu ya historia ambayo inakwenda kuandikwa siku ya leo. Kwa taarifa tu mtazamaji wa Lokoma, ndani tayari 90% uwanja wa Benjamin Mkapa umefurika, na hawa walio nje kama wataingia ndani, tafasiri ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa hakutakuwa hata na sehemu ya kutema mate. Angalia ambavyo leo ni siku muhimu, sio siku muhimu kwa wananchi ama mashabiki wa klabu Yanga, ni muhimu pia kwa taifa zima la Tanzania. Kwa mara ya kwanza nchi inakwenda kushuhudia mchezo wa fainali kwa ngazi ya klabu, na hii ni kombe la shirikisho barani Afrika. Fainali ya kwanza inapigwa Dar es Salaam leo na fainali ya pili itapigwa pale katika nchi ya Algeria tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hili ni geti A. Nataka nikupeleke geti B na geti kuu uone umati ulivyofurika, na hii pia inachagizwa na ile taarifa ya kwamba uwanja tiketi zimemalizika, na zile tiketi za bure, zile tiketi zilizotoa mama wetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tiketi mbalimbali ambazo zimenunuliwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi na taasisi na kampuni nyingine, ndio zimepelekea pia kushuhudia umati huu mkubwa sana ambao upo hapa. Mimi mawazo yangu kama mwandishi wa habari, nilitamani serikali ingekuja na mpango mzuri, uwanja wa Uhuru kuwekwa TV kubwa, ili hawa mashabiki ambao kwa sasa wako hapa, baadaye mchezo kwenda kuanza, waweze kwenda kuingia kwenye ule uwanja bure, wakae kwenye viti, alafu washuhudie mchezo wa kihistoria, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sauti hii ni ya nani? Sauti hii ni ya Isike Fredi Eli Kapitano, ripota wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nikiwa na kameramani bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, si mwingine Yasin Kisingo ama Kisingo Grafa, ambaye ndo anakuonyesha mandhari ama hali ilivyo kwa sasa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Tazama umati wa Watanzania, umati wa wapenda soka, umati wa Watanzania ambao wanataka kuwa katika sehemu ya historia ambayo inakwenda kuandikwa dakika chache zinazotoka sasa. Hapa tulipo wapo wenye tiketi, wapo ambao waomba Mungu kama mwanangu Johnson ambao hawajui wataingiaje na kutokaje, lakini wapo hapa kuwa sehemu ya kuchagiza historia hii kubwa. Lokoma TV tumefika tangu asubuhi na mapema kwa sehemu ya kuangalia hichi kinachoendelea, lakini kizuri ni kuhakikishie usalama ni mkubwa. Vyombo vya usalama vya nchi yetu vimekuwa makini kuzingatia usalama wa Watanzania na mali zao. Na mia geti lingine uone ambacho kinaonekana, lakini kwa sasa tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa ndani tazama kule unavyoona ndani mashabiki kwenye, ukiangalia kwenye uwanja kwa mbali unaona Watanzania ambao tayari wamechomoza kwa wingi wao wakisubiri mchezo huo mkubwa. Angalia hiyo picha unaiona hapo, hao ni baadhi ya mashabiki ambao waliingia ndani tangu asubuhi na mapema wakiwa wanasubiri historia isiwapite. Unachokiona ndicho ambacho kipo Benjamin Mkapa, Mtanzania.